Acha niwape baraka ambazo tulizipata jana usharikani kwetu sisi KKKT usharika wa Mbezi Beach.
Mm. Mm. Yeah.
Jana nimepatana na mafans wengi wa kanisani, lakini nilipotoka nikapatana na mama, yes, Wanaitwa nini?
Mafanzi. Mafanzi.
Vipepeo.
Mafanzi.
Fancy. Fancy.
Fanzi.
Au.
Mafanzi.
Sasa nikapatana na mama mmoja, yule mama anambia kesho mnaongelea nini? Nikamwambia tunaongelea kuhusiana na mambo mengi tu, lakini kikubwa tunaangalia ushirikina because sisi unajua we don't believe on that thing.
Mm.
Akaniambia kwanza nawapenda sana hivyo vitu tena, hata kama kuna mtu anapanga hata nyimbo kazini kwenu nakemea shida kwa jina la Yesu.
Amina.
Akaniambia mmepitia vingi, kwanza nawapenda, mna hofu ya Mungu, lakini kitu kingine nawaombea, mwambie Boke, mwambie Dela, mtapata mume kwa jina la Yesu.
Amen.
I receive.
Kwa hiyo na sisi tunakemea.
Amen, mama. Amen.
Kwa hiyo nimeunganisha kwa sababu leo tunaangalia kuhusiana na swala zima la ushirikina mahala pa kazi. Baadaye alisema atatuombea pia na sisi mabaya asitupate. So we are safe.
Amen.
Kwa hiyo tuko safe.
Amen.
Tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya ushirikina mahala pa kazi, lakini pia na kwenye masuala mazima ya biashara. So tumemwalika hapa Daniel Magwiza kuangalia hili kama naye alishawahi kupuliza, amewahi kukutana nayo, lakini liko hivyo kama tunavyoamini ama haliko hivyo, na lina nafasi pia. Kuna mambo su ya nyota, kuna mambo ambayo anasema ukienda kwa sangoma wateja wataongezeka kila siku. Sina uhakika. Dani, karibu.
Dani, asante kwa kuja kwenye kipindi, tunashukuru sana.
Asante sana. Asante sana Boke.
Kwa hii topic ya leo, yani ni najua iko very interesting, lakini tuambie wewe umekuwa kwenye biashara kwa muda gani?
Well, kwanza nashukuru kwa kunialika kwa DADAZ.
Karibu.
Nimekuwa kwenye biashara ambayo naifanya kama miaka 4 hivi. Yeah, ingawa umbo ni dogo lakini na ka experience kidogo.
All right.
Ko ni kama miaka 4 hivi.
Okay.
Yeah.
Nice, okay. Unapata changamoto zozote katika biashara yako au kila kitu kinaenda fresh tu? Eh?
Changamoto zipo kwa sababu mi ni MC. Kwa hiyo kwenye biashara hizi kuna watu ambao wana experience za muda mrefu pia.
All right.
Kwa hiyo unakuta most of the time mtu anaona, ah, kwa nini Daniel?
Mhm.
Kwa nini isiwe Garabii? Kwa nini isiwe Gichogo? Kwa nini isiwe Mchome na watu wengine?
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi kwa sababu pia ni mgeni, sio kila mtu anakufahamu pia kwenye hizi biashara.
Game.
Yeah, hiyo ndio changamoto ambayo napata.
Okay.
Okay, tunataka tuangalie kuhusiana na swala la ushirikina. Lipo, tunajua serikali yetu haiamini na kuna watu tunapinga, kama mimi kwa dini yangu shindwa kwa jina la Yesu.
Kabisa.
You see, hatuamini hicho kitu.
Amina.
Lakini kuna watu wanafanya, vitu vipo, vibaya vipo, na maana hata tunaambia sheria zipo ili watu wazivunje.
Yes.
Wewe unaamini vipi kwenye kazi yako? Umewahi kupatana na hivi vitu unaona kabisa hapa kuna dalili ya ushirikina, lakini je ikatokea na kwambia mwanangu hichi hapa kila siku keke mdomoni ukiwa unaanza kutangaza.
Maofa kibao yanakuja.
Yeah, yanakuja kila weekend, yani wewe hulali. Utakimbilia hiyo ofa, utakwenda ama itakuwaje?
Kwanza kwangu mimi pia siamini.
Mm.
Like for sure, yani siamini kwenye mambo hayo kwa sababu pia sijakuzwa kwenye vitu vya
Mm.
Kwenye vitu vya namna hiyo.
namna hiyo.
Mm.
Lakini hayo mambo yapo na watu wanafanya sana. Sababu inategemea na mtu jinsi ulivyopangilia namna ya mchakato wa biashara zako unavyokwenda. Kuna watu wanaamini kwamba unapokuwa na nafasi ya kupata kwenda kwa sangoma akakutengeneza, unaweza ukafanya vizuri zaidi. Kuna watu ambao hawaamini pia kwamba unapokwenda kwa sangoma anaweza akakufanyia kitu ukafanya vizuri zaidi. Kwa sababu kwa mfano, kwa nini huyo sangoma ambaye anakutengenezea wewe nafasi ya kufanya vizuri zaidi, yeye asijitengenezee nafasi ya kufanya vizuri zaidi?
Sasa sikarifiwa, yeye yule
Yaani yeye kazi yake ni
Anakaa
karifiwa, yeye ni kazi.
kusaidia watu, ndo anavyosema.
ndo kajitoa hivyo.
Yaani mimi kazi yangu ni kusaidia watu ili wao wafanikiwe.
Saidia watu tu.
Okay.
Mm.
Umeshawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Madam?
Nasikia tu.
Mganga exactly no, lakini wewe kwenda kwa wale watu ambao si it's kind of mganga lakini sio wa matunguli.
Kufanyiwa tiba.
Nilikuwa nimeibiwa simu, so nilienda kutafuta mwizi.
Okay.
Ah, wewe ulienda kwa baba.
Okay, mpigie makofi, mpigie makofi jamani.
Ulimpata wewe mwizi huko.
Nimpatie wapi ndugu yangu? Nimeibiwa Mwanza.
Eh, ulikuwa unasema nini?
Yes.
Ehe.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi siamini, ingawa haya mambo yapo.
Yeah.
Kwenye maisha yangu kabla ya biashara iliwahi kutokea kitu cha namna hiyo.
Ehe, hapo
Hapo
Sawa.
sasa.
sasa.
Wambea.
Inaonekana walikuwa wanamsubiri muda mrefu.
Hapo.
Eh,
Iliwahi kutokea.
Yani.
tiririka.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2009 nikiwa form 1. Nimepelekwa shule, sisi tuko twins kwanza. Na pacha wangu anaitwa Kasmiri.
Wow. Anaitwa nani? Kasmiri ameoa.
Yeye yuko kwenye process lakini bado
Oh.
Pole, Skola tumeshaombewa, tumeambiwa
tunasubiri.
Amina.
tutapata waume
Yes, na tutapata.
Amina.
vipi?
Yeah, in Jesus name.
Nimesahau.
Kwa hiyo
Amen.
Believe.
yes. Kwa hiyo nilipoenda shule, nakumbuka nilichelewa kidogo kwenda shule kwa sababu ya vitu fulani fulani hivi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nimeenda shule karibu mwezi wa pili. Kwa nikakuta watu wameshaanza shule.
Anza.
Kwa hiyo nikaenda na ile season mpaka mwezi wa sita nikarudi likizo.
Mm.
Nikarudi shule.
Mambo ya kwenda vizuri yakaenda vizuri kabisa. Lakini kufika Disemba wakati narudi nyumbani sasa kuingia form 2 2010, kukatokea vitu vya tofauti.
Mm.
Siku nakumbuka nimeamka, kwetu sisi tumelelewa kwamba lazima kazi za dada anafanya mwanaume. Ni mwaka wa 11 kama nitakuwa sijakosea, hatuna dada wa kazi. Kwa baba yetu alishasema na mama yetu kwamba kazi za wadada watafanya wanaume.
Unadeki vyombo.
Yeah.
Everything. Yaani nikiingia sio wa kike, tuna mmoja tu.
Kwa hiyo watoto wa kike nyumbani kwenu wameweka miguu juu.
Yes, first born wetu ni mdada mmoja tu.
Ah. Okay.
Kwa hiyo baba yetu alishasema kazi zote watoto lazima wafanye. Kwa hiyo mwisho wa siku, siku nimeamka, mama akaniambia nifanye usafi ndani. Nifanye usafi lakini naona kama kuna mawenge fulani.
Mm.
Basi mwisho wa siku nikamaliza nikaingia chumbani kulala. So first time muda unavyokwenda naona mbona kama napata kafiva na nini na vitu kama hivi. Mama akaniamsha. Kwa sasa mzazi anapokupa kazi afu unalipua. Kwa mwisho wa siku anakuwa mkali na vitu kama hivi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku kama mama, mimi najisikia vibaya naumwa.
Najisikia hovyo kama naumwa.
Mm.
First for the time being tulikuwa tunatibiwa AAR.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda hospitali. Kwenda hospitali kucheki hamna kitu. Lakini mimi naumwa.
Mm.
Siku ya pili, kwa sababu nilienda mwenyewe hospitali, siku ya pili nikawa siwezi kufanya chochote. Siongei, siwezi kusimama, siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, kila kitu nafanyiwa.
He?
Of course kwa wakati huo baba yetu alikuwa anafanya kazi EAC kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo baba akawa akipewa taarifa anasema hivyo ni vitu mbona sijawahi kuvisikia.
Mm.
Mtu anaumwa afu enda hospitali haumwi, hana
Mtu anaumwa hamna kitu.
Mm.
chochote.
Kwa hiyo nikarudishwa tena hospitali. Kurudishwa tena hospitali nikakutana na timu hiyo Boke. Yaani unaumwa lakini unasema hao watu wote wamekuja kufanya nini?
Ehe.
Huyu anacheki hiki, huyu anacheki hiki lakini
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Kumbe ushakupiga kimbola au ilikuwaje?
hamna kitu. Yaani sasa hata mimi nashindwa kuelewa.
Mm.
Akaja nesi mmoja akamwambia mamangu, akamwambia mama, hospitali tumeshindwa.
Mm.
Kama unaweza kuhangaika, mama hangaika.
Hangaike. Na ukishaambiwa kahangaike.
Eh.
Basi for the time being nikapewa referral kwenda Regions.
Mm.
Fika Regions kule tukaonana na wataalamu, lakini napo
Hamna kitu.
Hamna, mama akashaambiwa hangaike. Richard ndio kufanya nini?
nikapimwa kila kitu kwa sababu alinipa referral kwa sababu akaona kwamba mtu hawezi kutembea, anawekwa drip lakini hapati relief na vitu kama hivyo. Kwa nikapelekwa Regions. Nimeenda Regions hamna kitu. First tarehe za babangu kurudi kwa sababu season yes huwa wanakuwa na season ya likizo end of the year.
Mm.
Kwa alivyorudi, baba alivyoniona hapo like 2 weeks zinaenda.
Hapo muda gani umeshaumwa? Mm.
Kwa mzee alivyokuja akasema jamani, hapana, hebu tuhangaike.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeenda, kwa kuna mzee mmoja hivi alikuwa rafiki yake sana na mzee wangu. Ni marehemu sasa hivi, tulikuwa tunamtaja baba mkubwa, alikuwa anaitwa mzee Marianga.
Mm.
Akawa na mtaalamu wake mmoja Buguruni huko.
Mm.
Ni Muislamu.
Awesome.
Na mimi nina Buguruni ndugu yangu.
Mm.
Hapo kwa
Basi bwana nikapelekwa.
Mm.
Kupelekwa kule bwana, mtaalamu akasema mama, kijana huyu amechezewa
Mm.
wapi shule huko?
shuleni huko.
Mm.
Kwa sasa mimi sijui kitu, yani nipo tu hivi nimekaa, yani sielewi chochote.
Zoba.
Mm.
Basi akaambiwa, akatumwa mtu aende akanunue kisu. Kipindi kile kuna vile visu vya kiwi.
Mm.
Kiwi vile vina mpini mweusi.
Yes. Ya, vikaandikwa, mtaalamu akaandika si vitu gani, akaniambia nitoe ulimi,
Ui.
akanipangusia kile kisu. So after all akaniambia kuna inatakiwa afanyiwe tiba, sijui kuna kuchua, sijui nini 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 nini, na ndo season ya Christmas inakaribia, lakini hamna kitu.
Mm. Mm.
Basi for like 10 days kutoka siku nilioenda kwa mtaalamu nikaanza kupata relief.
Nafuu.
Kama naweza kucheka kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya chochote, siwezi kusalimia, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo
Ulijua mbaya wako?
yule mtaalamu hakututajia kwamba nani alifanya hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani muda unavyokuwa unazidi kwenda nikawa napata relief, mwisho wa siku
Ukapona kabisa. Shule ile ile ukarudi au?
nikaja nikapona. Yes, nikaja nikarudi sasa January shuleni.
Mm.
Toka hapo sijawahi kupigwa ndele, sijawahi kufanyiwa
Wa
Kwa hata kwenye
chochote.
sasa
kazi zako hujawahi kupatana na vitu labda unaenda kwenye MC unakutana na kinyanya kimetupwa sehemu, unakutana na vitu vyeusi vyeusi. Mimi nakumbuka wakati mmoja nakaa Mbezi, ni kwa kila alfajiri sehemu ambayo napita nikiwasha taa kunakuwa kama kuna kijunction, nakuta kitambaa cheupe
Lazima kukutana na vitu vizuri.
Mm.
kina damu, kuna kama masizi sijui mkaa na nini, lakini wakanishauri sio unavikanyaga. Mimi nilikuwa napita tu nakemea kwa jina la Yesu napita tu.
Unapita.
You see, hujai kutana navyo labda kwenye kazi zako hizi, unafika ukumbini mlangoni unakutana na kitambaa hauelewi nini.
Haijawahi kutokea kwenye maisha yangu kabisa kabisa.
From that Buguruni.
From that Buguruni.
umeongea kwamba hapa ilikuwa shule. Kwa hiyo inategemea, inawezekana kwamba rafiki yako shuleni au mtu shuleni alikuwa anakuonea wivu wa maendeleo, hataki uendelee. Sasa kwa mfano sasa hizi unakutana na mfanyabiashara kubwa, ana vitu vyake vizuri nini nini, anakuambia mimi sitaki, it's not blood rituals, uende kutoa kiungo cha mtu nini au muui mtu. Yaani tunaenda kwa mtu lakini mambo yako anafanya nini? Ananyoka, anasafisha nyota yako.
Anasafisha nyota hiyo.
Wewe utakubali like kwa sababu huyu mtu alikusaidia na huyu shehe alikusaidia mpaka leo uoni hii incident inatokea.
Kwanza
So would you consider it kwa sasa?
Nikawa unataka kumpeleka sehemu tena.
Kwanza mimi siamini kwenye hilo na sitakaa nifanye hivyo kwa sababu
Lakini ulienda Buguruni ukapona kaka, unajua
Alikuwa anaumwa.
For the time being sikuwa mimi, wazee ndo walihangaika.
Yes.
Unajua eh? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tangu nimeanza biashara
Kina Garabia hao wanakuja hivi spidi.
Ni brothers, yani au ni kaka
Wewe mwenyewe.
Hao walishakuwepo.
zangu nimewakuta kwenye game. Yes, nimewakuta
Hao wapo.
Alikuwepo.
kwenye game.
Kwa hiyo anajitengeneza.
Lakini nachomshukuru Mungu ni kwamba na mimi nipo katikati yao. Unajua unapokuwa mgeni kwenye game alafu ukapata kaka ambao
Absolutely.
Unajiona, yeah.
wamekutangulia, yes, kwa mimi hata atokee mtu anataka si kufanya nini? Hapana kwa kweli.
Anakwambia Dani, wewe Alhamisi ulali, wewe Jumanne ulali, wewe Jumamosi, Jumapili, ngoma zote unapiga tu mwanangu. Vipi hapo?
Lakini yani kabla hata ya hivyo, mbona hata sasa hivi, mbona hata sasa hivi silali?
Tuchezee mawingu. Kuna watu wanachezea mawingu jamani.
Mpaka hata sasa hivi ulali.
Mbona hata sasa hivi pia kuna siku silali pamoja na uchanga wangu kwenye game, lakini kuna siku silali.
Lakini ulali.